Okay, jina langu naitwa Dyda One kutoka M Studio na leo hii nataka nikuoneshe njia fupi ambayo unaweza ukaifanya sauti yako kwa aina ya kinanda ambacho unakihitaji kukitumia kwa muda ule. Kwa mfano mimi na kazi yangu ambayo nahitaji katikati niipige kinanda cha pisi ambacho nahitaji kilie mlio fulani, lakini huo mlio kwa kuupiga nahisi ni mzito kwenye mikono yangu, lakini kwenye akili yangu umo na nina uwezo kuuimba. Kwa hiyo leo naenda kuonyesha jinsi ambavyo sauti yako unaipeleka katika mfumo wa kinanda. Okay, ni hivi. Njia ya kwanza tutafungua FL Studio, FL Studio yetu kama mimi hapo unavyoniona nimeshafungua na nimeshaweka project yangu, na hapa nimeweka sauti yangu hii kama utakuwa unaisikia hii inavyolia.
La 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 la.
Okay, sauti yangu ipo kama hivyo. Sasa mimi nahitaji hii sauti iende katika mfumo wa kinanda, iende katika mfumo wa kinanda ambao mimi nauhitaji. Mfano ni string ama iwe ni gita ama niwe kinanda chochote ambacho nakihitaji kilie jinsi ambavyo hii sauti yangu inavolia. Kwa stage ya kwanza tutafanya hivi. Baada ya kuwa tayari umesha rekodi hapa audio yako hii, kwa hiyo kitu kinachofuata ni kwamba hii audio yako kama hivyo unavyosikia inavolia.
La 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 la.
Haya, baada ya kuwa audio yako umesharekodi ama umeshaichukua kutoka programu nyingine ukaileta hapa, kwa hiyo unachotakiwa uingie hapa pembeni katika hili jina la audio yako. Kama mimi hili hapa jina lake limeandikwa Vumilia, kwa nyuma yake hapa pana hichi kialama ki icon. Kwa hichi utaingia sehemu imeandikwa edit sample. Kwa hiyo katika hili neno edit sample utabonyeza. Ukishabonyeza edit sample itakuleta katika plug inayoitwa Edison ambayo kwenye FL Studio inakuwemo automatic au ni plug ya origin katika FL Studio. Tunaipeleka katika audio, tunaipeleka katika mfumo wa kinanda ambayo hii sauti yetu iliyo katika mfumo wa kinanda. Baada ya kuwa umeshaitia katika Edison, umesha select all na hapo umesha select hicho kinanda ambacho unakihitaji, na huku katika audio yako hakikisha unaweka pattern mpya. Mfano mimi nitaweka pattern hapa, unaweka pattern mpya, kwa nitaiwekea hapa chini yake. Baada ya hapo nitakuja zangu kwenye Edison yangu hii, nitabonyeza option katika mouse, nitaingia katika tools. Tools nitakuja neno limeandikwa convert to score and dump to piano roll. Nikishalibonyeza hili moja kwa moja itaenda katika kama hapo unavyoiona tayari hii imeshaenda. Kwa hiyo tukisikiliza sauti yetu inalia hivi.
La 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 la.
Tukiweka na kinanda kitalia hivi.
La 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 la.
Mfano nikifanya octave up utakisikia kinavolia.
La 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 la.
Kwa hiyo ni hivyo tu, manake ni njia rahisi tu. Unarekodi audio yako, unakuja sehemu imeandikwa edit sample. Edit sample, katika edit sample itakuja katika Edison. Ikija katika Edison hapa utaselect kinanda chako, utaweka new pattern kule, halafu then utaingia katika Edison tena, utaingia katika tools, utaingia convert to score and dump to piano roll, halafu utaipeleka moja kwa moja, itakuja kama hivi yangu ilivyokuja. Kwa hiyo ni hivyo, sauti ilikuwa hivi,
La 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 la.
kinanda kikalia hivi. Kwa hiyo kama umeona hivyo tayari.
La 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 la.
Ni hivyo tu kwa leo. Jina langu naitwa Dyda One kutoka M Studio. Endelea kusubscribe kama hujasubscribe, endelea kushare, endelea kulike. Kuna video nyingi nyingi nzuri zaidi. Nitakapofikisha subscriber 500 nitaanza kuifundisha FL Studio kwa njia rahisi sana ya Kiswahili, na nitafundisha njia fupi sana kuweza kuijua FL Studio kwa urahisi sana tena sana. Yaani nitafundisha FL Studio kwa njia rahisi pamoja na Studio One pamoja na Cubase. Jina langu naitwa Dyda One kutoka M Studio. Ni hayo tu kwa leo.